Mtazamaji, ni mahojiano sasa katika Jambo Tanzania mara baada ya kupata taarifa ya habari ambayo imesomwa na Asha Haji. Mimi ni Rahel Mhando, basi tuwe pamoja katika mazungumzo haya na mgeni wangu wa kwanza asubuhi ya leo katika Jambo Tanzania. Ninaye Geofrey Simbeye. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF. Kwa pamoja tutazungumzia mengi hasa kuhusiana na swala zima la kuwezesha sekta binafsi katika kukuza uchumi, lakini vile vile fahari ya Tanzania basi katika masuala haya mazima ya kukuza uchumi hasa kupitia sekta binafsi. Mkurugenzi, karibu.
Asante sana. Asante Rahel.
Karibu asubuhi ya leo katika Jambo.
Asante.
Na moja kwa moja basi kwa mtu ambaye ndiyo kwanza anasikia hii taasisi, si vibaya, ni ya siku nyingi, naamini toka mwaka 1998.
Ndio.
Ni siku nyingi, lakini kila siku basi watu wanajifunza vitu vipya.
Ndio. Ndio.
Tueleze majukumu kwa kifupi, majukumu ya taasisi hii ya sekta binafsi Tanzania.
Nashukuru sana Rahel asubuhi hii kwa kunialika hapa kwenye studio. Taasisi hii kama walivyosema imeanzishwa mwaka 1998 na ilianzishwa wakati ule kwa sababu pia ndio tulikuwa tumetoka kwenye uchumi wa ujamaa tumeenda kwenye uchumi wa soko. Kwa hiyo ina maana yake ilikuwa ni kwamba sekta binafsi ndio ambayo inaongoza sasa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tukadhani kwamba kuna umuhimu wa kuwa na taasisi moja ambayo itakuwa inaratibu shughuli zote za maendeleo ya sekta binafsi Tanzania. Kwa hiyo watu walikaa, walifanya majadiliano kwa muda wa miaka 4. Hatimaye mwaka 1998 wakakubaliana kuunda taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Sio kwamba wakati ule kulikuwa hakuna taasisi zingine, zile taasisi zilizokuwepo za wafanyabiashara wakati ule ndizo ambazo zilisaini kuanzisha TPSF, na hizo taasisi ziko 33. Moja ya taasisi ambazo zilianzisha TPSF ambazo ni maarufu ni Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Ile chamber ile ndio ilikuwa ni mojawapo ambazo zilisaini kuanzisha TPSF. Zingine zilikuwa ni shirikisho la wenye viwanda CTI. Hao wote walikuwa jumla 33. Wakakubaliana kwamba tuanzishe taasisi moja itakayowaunganisha wao wote. Kwa hiyo taasisi ilianzishwa kwa madhumuni makubwa ya kuwa kiungo kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa sababu serikali isingeweza kuwa inaongea na kila mtu tu katika sekta binafsi. Ilihitaji kuwa na chombo kimoja ambacho kinawaleta sekta binafsi wote, alafu inajadiliana nayo katika masuala ambayo yanahusu maendeleo ya sekta binafsi. Kwa hiyo hiki chombo kikaanzishwa mwaka huo na tukaanza kuanzia pale tukaanza kukaa na serikali kuunda mfumo wa majadiliano. Kwa hiyo mafanikio ya kwanza yalitokea katika baada ya hii taasisi kuanzishwa ilikuwa ni kukaa na serikali kuhojiana nayo, na ndipo mwaka 2001 wakati tukaanzisha Baraza la Taifa la Biashara ambalo ndio jukwaa maalum, jukwaa ambalo linatambulika la kuunganisha sekta binafsi na sekta ya umma. Ina wajumbe 20 kutoka serikalini na wajumbe 20 kutoka private sector, na mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kutokana na kwenye ngazi hiyo ya kitaifa ikashuka mpaka ngazi ya mkoa. Kwenye mkoa pia tuna mabaraza ya mikoa, tunaenda mpaka kwenye mabaraza ya wilaya, na sasa hivi tunazungumzia kwenda hata kwenye mabaraza ya vijiji, kwamba nia ni kukaa karibu, tukae kati ya sekta ya umma na sisi karibu, tuweze kujadiliana maendeleo ya nchi. Kwa hiyo taasisi hii kazi yake kubwa ni kuhamasisha maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi yanayoongozwa na private sector. Kwa hiyo pia katika kufanya hivyo pia tunahamasisha maendeleo ya sekta binafsi yenyewe, ujasiriamali wenyewe, kwamba sisi tungependa kuona TPSF kila siku tunazalisha wajasiriamali wapya, kwa sababu bila kuwa na wajasiriamali wengi hatuwezi kufanya maendeleo ya maana.
Na umenimana nitaka niseme mbona naona kama taasisi ya sekta binafsi imejikita zaidi kwenye mashirika makubwa makubwa, na tayari umeshajibu kwamba kumbe tayari imeshashuka kwenye ngazi ya chini kabisa.
Kabisa.
Naam.
Kabisa Raya, labda nikuongezee hilo katika sisi wanachama wa TPSF tuna makundi matatu. Kuna moja tunaita wanachama wa kawaida au kwa Kiingereza ordinary members. Hiyo nikikupa hiyo list ya wanachama wako 178. Yaani kuna asasi karibu zaidi ya 178 ambazo ni members wa TPSF. Zingine zina deal na hao, kwa mfano Vibindo. Vibindo na deal na hao mamachinga ni members wa TPSF. Kuna jumuiya za wafanyabiashara kwenye masoko ni members wa TPSF. Kwa hiyo tuko kwa wakubwa. Wewe kama ni private sector, wewe mkubwa au mkubwa, lazima uunganishwe kupitia TPSF.
Na vigezo vikoje sasa kwa hivi vikundi au kwa haya mashirika makubwa madogo ya kujiunga na TPSF?
Vigezo kimoja muhimu sana, kwa mfano kikundi, kwa mfano hizi asasi ambazo zinasimamia wafanyabiashara zina katika sekta mbali, sekta fulani. Ni lazima tuhakikishe kwamba wewe uko pale kuwakilisha private sector.
Hatutaki watu ambao wanaingia pale labda kazi yao ni kuja kuleta labda mambo ya vurugu vurugu. Kwa hiyo tunaangalia kwanza asasi imeandikishwaje, umeandikishwa kwa mtindo upi, na si hapo tunaweza tukajua kwamba wewe kweli una wanachama. Lazima kwa mfano asasi za kibiashara lazima uprove kwamba una wanachama wa kutosha ambao wanaisupport ile asasi, ndio ile asasi iweze kuwa mwenyekiti wa TP, na mwanachama wa TPSF. Kwa hiyo tunaangalia, hatuwezi kuwa na watu ndani ya TPSF ambao hawaona wafanyabiashara alafu wanataka kuwa members wa TPSF. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo lazima uwe na members wako ambao ni wafanyabiashara, kwa sababu nia ya ile asasi ni kuratibu lakini pia TPSF sisi sio tu kuleta wanachama, sisi tunatakiwa kuwa jukumu letu ni kuanzisha asasi mbalimbali ambazo zitaratibu wanachama katika maeneo. Kwa mfano juzi tulikuwa na mkutano wa mamlaka ya biashara TanTrade, waliitia wafanyabiashara wote wanaofanya biashara ya ngozi, wale hawana chama, na tumeongea nao wakakubali kwamba tuwasaidie kuanzisha chama cha watu ambao wanadili na masuala ya ngozi. Na huko tunakoelekea kwenye Tanzania ya viwanda, unakumbuka kwamba tuna leather industry itakuwa ni moja ya viwanda ambavyo ni kubwa na msukumo mkubwa kwa taifa. Kwa hiyo tunawasaidia kufungua nani asasi yao. Hata watu wa ICT na wenyewe hawana asasi yao, lakini sisi TPSF tunajaribu kuwasaidia wafungue.
Na ukiangalia ICT sasa hivi ndio imekamata, huwezi kufanya kitu bila ICT.
Hiyo ndio imekamata. Ukizungumza miundo mbinu ya nchi, ICT ni kitu kikubwa sana ambacho kinatakiwa kiwepo, na bila hicho mawasiliano ni kitu muhimu sana
Ndio maana nikasema Simbeye kwamba tunajifunza kila siku vitu vipo, kwa sababu ni ya siku nyingi, lakini kumbe kuna watu wengine bado hawajajua umuhimu wake.
kabisa. Ega.
Lakini mnawasaidiaje sasa hawa wa sekta binafsi kukua?
Tunawasaidia sana kwa sababu kwanza sisi kwa mfano sisi pale TPSF tumeanzisha kitengo cha kuwaunganisha hizi SME hizi ndogo ndogo na watu ambao wana pesa za kuwasaidia ili waweze kukua. Tatizo linalosababisha watu kutokua, kuna mambo mengi, lakini ukiangalia moja ambalo linasumbua zaidi ni mitaji. Unakuta mtu ameanzishwa SME ana mkopo wa benki ya biashara, anataka kuexpand wakati hajamaliza ule mkopo. Unafanyaje sasa? Tunajaribu kuangalia namna ya kumpeleka kwenye sehemu zingine ambazo zinaweza kumsaidia, na ndio maana sisi TPSF kwa mfano mwaka jana tulikuwa na mikutano mikubwa sana ya kuleta kitu kinachoitwa miradi ya ubia. Miradi ya ubia maana yake ni kujaribu kuexpand biashara yako uweze kukua kutoka pale ulipo kwenda mbele. Tanzania tuna tatizo moja, hizi taasisi ambazo zimeanzishwa za sekta binafsi kwenye eneo la tunaloitwa SMEs zinakuwa spidi yake kuwa ni ndogo sana. Kwa mfano hata sasa hivi ukisema kwamba nipe list ya makampuni makubwa ya Tanzania, ukicha kuangalia kampuni makubwa miaka 5 au 10 iliyopita yale yale. Kwa hizi ambazo ziko katikati zitakuwaje? Kwa hiyo sisi tuna mpango huo, na naomba niwakaribishe watu waje TPSF. Kuna kitengo maalum kabisa cha kuweza kuongea namna tutakavyounganisha hii taasisi ambayo iko pale kwa ajili ya kupanuka na wale ambao wawekezaji wenye pesa zao huko nje ya nchi.
Ni wapi ambao mnashirikiana nayo kuhakikisha kwamba basi hizi SME mnaendelea kuzikuza na kuzikuza, na kwamba haya mashirika basi makubwa, makampuni makubwa yasiyo yanajirudia yanajirudia? Maana kuna tuzo mnatoa hapa za makampuni bora, makampuni yanayozalisha bidhaa bora na kadhalika. Kwa nini yajirudie hayo hayo? Mna makampuni gani makubwa hasa yawe ya ndani ya nje ambao au mabenki, kwamba hawa tukikaa nao vizuri hizi simu zetu hizi ambazo tunazisimamia sisi zitakuwa na wenyewe wataamka na wataendelea zaidi, kwa sababu maendeleo ni ya watu wote.
Sawa.
Sekta binafsi zinachangia, sekta za umma zinachangia. Ndio.
Kabisa. Kwa mfano swala moja ni kwamba tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Kwanza serikali yenyewe lazima iwe na interest ya kuona hizi zinakuwa. Na the only way serikali inaweza kutusaidia ni wao kujaribu kuwa na kuweka mazingira ambayo ya kuzifanya zile SME zikue. Hata mazingira ya kwamba availability ya credit, upatikanaji wa mitaji ambayo ya bei nafuu, hata serikali wenyewe wanalijua, wanaliona ni tatizo. Kwa hiyo moja ambayo tunashirikiana hata upande mmoja ni serikali yenyewe kukaa kuangalia ni vigezo vipi au ni urahisi gani tutauweka ili SME ziweze kukua. Lakini ukiangalia mashirika ambayo ni moja moja, kwa mfano kuna taasisi moja inaitwa Mfuko wa Maendeleo ya Masuala ya Fedha, FS, Financial Sector Independent Trust. Tunashirikiana nao sana kwa sababu wale pia wana deal zaidi na eneo la ku make sure kwamba pesa au mitaji inawafikia wale SMEs. Lakini ukiacha hiyo, tunayo platform ya benki. Sisi katika TPSF kuna chama kinaitwa Tanzania Bankers Association. Wale ni members wa TPSF. Wale ni wanachama wao wote ni mabenki na financial institutions. Kwa hiyo huwa tunakaa tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza kuwasaidia wa SMEs ili waweze kumove. Na ndio lengo la kila benki. Hata benki, karibu benki nyingi sana zina dirisha la masuala ya SMEs. Na wenyewe wanaliona kwamba ni fursa, wakiwasaidia wale wakue, biashara inakuwa kubwa kwao.
Tuchukue mfano wa Vibindi wako pale Kariakoo.
Na wenyewe wale ni wa siku nyingi, lakini utasikia kila siku na wenyewe wanalia kwamba swala la mitaji, wako wanachama wengi wanazalisha vifaa mbalimbali pale, majiko, vitanda, vitu vingi wanazalisha vya chuma na kadhalika, lakini wanasema mitaji inakuwa ni tatizo, lakini wapo siku nyingi na ni wanachama wengi.
Kabisa. Kabisa. Ni wanachama wetu, lakini swala la mitaji, ukikaa na benki, unajua
Ni tatizo kubwa katika ushindani.
Ni sana sana tu. Ukikaa na mabenki wanakuambia, tatizo ndio hilo. Ukikaa na banks wanakuambia hela zipo za kukopesha. Ukikaa na wajasiriamali wanasema hakuna hela.
Kwa nini hawakopesheki? Kwa nini hawakopesheki?
Sasa wabenki wanasema sio kila mtu anakopesheka bwana. Wanaokopesheka wako wachache. Kuna risks nyingi ambazo benki wanaangalia, na ndio maana tunasema hivi sasa hivi tumeanzisha, kuna vitu vimeanzishwa kama Credit Reference Bureau ambayo inajaribu kuangalia na walipaji halali, walipaji ambao wanaweza kukopesheka na wakina nani. Kuna list ambayo unaweza ukaenda ukapata majina, lakini pia tunapigania sana masuala ya kwamba tuwe na vitambulisho vya taifa. Mabenki hawafahamu hawa borrowers hao wakopaji wanaokaa wapi. Unaweza kumkuta borrower leo amekaa Kinondoni kule, kesho unamfuata yuko kwa mwingine. Tungekuwa na system ya kutrack hawa ingeweza kusaidia kupunguza risk kwa upande wa benki. Kwa hiyo.